Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa.
Verse 14, he made invasion of the southern area of the Cherethians in the territory which belongs to Judah, and of the southern area of Caleb, and he burned Ziklag with the fire.
Sisi tulishambulia Negebu ya Wakerethi na ya milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto.
Verse number 15, and David said to him, "Can you take me down to the troop?" So he said, "Swear to me, my God, that you will neither kill me nor deliver me into the hand of the master, and I will take you down to the troop."
Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nilifikirie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala unitie mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikiria jeshi hilo.
Verse number 16, and when he had brought him down, they spread out over all the land, eating and drinking and dancing and dancing, because all of them of the great spoil which they had taken from the land of the Philistines and from the land of Judah.
Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda.
Then verse 17, then David attacked them from twilight until evening to the next day, nor a man of them, no one of them, not a man of them escaped, except 400 young men who trolled on the camel and fled. Yes. Verse 18. So David recovered all that the Amalekite had carried away, and David rescued his two wives.
Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili, hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. 18 Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili.
Shall we pray? Father, in Jesus' name, we thank you for this wonderful day.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya siku njema.
Even as we interpret your word, Jehovah, we pray that your Spirit will help us.
Hata tukitafsiri neno lako, tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, open our understanding and cause us to concentrate so that we may receive your word that is ahead of us.
Fungua kuelewa kwetu, utusababishe kumakinika ili tukaweze kupokea neno ambalo umetupa.
Father, we give you the praise and honor.
Tunakupa sifa na heshima.
Bless us, O God, and bless your people.
Tubariki Bwana, ubariki watu wako.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I've given you the prophetic word of this year.
Nimekupa neno la kinabii la mwaka huu.
It is a year of pursuing and recover all.
Ni mwaka wa kufuatilia na kuweza kupokonya yote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So let it be your prayer that this year you are going to pray until you recover all that you have lost.
Uweze kutumainia Mungu ya kwamba mwaka huu utaweza kuomba na ukaweze kupokonya yale yote uliyopoteza.
Hallelujah. What you lost the other years.
Hallelujah. Yale uliyopoteza miaka hizo zingine.
Bwana asifiwe. This year you can recover all of them.
Mwaka huu utaweza kuyapokonya yote.
But it will depend with my seriousness with God.
Na italingana na jinsi ambavyo nitakuwa nimemaanisha na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It will depend with our seriousness.
Italingana na jinsi ambavyo tutamaanisha,
Brethren, because the God that we are serving is a serious God.
kwa sababu Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu ambaye anamaanisha.
That's why he's looking for those who are serious.
Hiyo ndio sababu anatafuta wale ambao wanamaanisha.
By the way, David was serious.
Daudi alikuwa anamaanisha na Mungu.
Bwana asifiwe. When he came back to Ziklag and he realized that he had lost everything,
Wakati walitoka Ziklag na akagundua ya kwamba amepoteza kila kitu,
he decided to inquire from the Lord.
aliweza kumuuliza Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this year, if we are going to recover all,
Kama tutaweza kupokonya yote,
we need to inquire.
tunafaa tukaweze kumuuliza Mungu.
Our young people, we need to inquire.
Vijana tunafaa tukaweze kumuuliza Mungu.
Hallelujah. Parents, we need to inquire.
Wazazi tunafaa tukamuulize Mungu.
And that's why David could even recover all, because he inquired from the Lord.
Hiyo ndio sababu Daudi aliweza kupokonya yote aliyopoteza, maana alimuuliza Mungu.
Bwana asifiwe. This year, don't do anything until you inquire.
Mwaka huu usifanye chochote kabla haujauliza Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Just tell God, is it your will to do this?
Muulize tu Mungu, je, ni mapenzi yako nikafanye haya?
Hallelujah. Even if you want to marry,
Hata kama unataka kuoa, unafaa kuweza kumuuliza Mungu, huyo dada ni dada gani?
you need to inquire. Who is that sister? Who is that brother?
Huyo ndugu ni ndugu mgani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I want to talk about what is a recovery.
Ningependa kuongea kuhusu, je, kupokonya ni nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have like few three definitions.
Niko na maana tatu.
Number one, recovery means is to return to normal state.
Ya kwanza, kupokonya inamaanisha kuweza kurejesha katika hali iliyo ya kwanza.
Recovering means to return to normal state.
Inamaanisha kurejea katika ile hali ya kwanza,
Normal state of health.
ile hali yako ya kwanza ya afya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some of us, we have lost even our health.
Wengine wetu tumepoteza hata afya zetu, lakini mwaka huu
But this year, you are going to recover your health.
utaweza kurejesha afya yako.
Hallelujah. Tell your neighbor, this year,
Haleluya. Mwambie jirani, mwaka huu I'm recovering my health.
I'm recovering my health.
Mwambie narejesha afya yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. We need to recover our health.
Tunafaa tukarejeshe afya zetu.
What is recovery?
Kurejesha ni nini?
Number two.
Ya pili,
Bwana asifiwe. What is recovering?
kurejesha ni nini?
Regaining control over physical, mental state.
Kuweza kupata hali ya sawa ya akili zako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Regaining, Bwana asifiwe. I've said that regaining control of physical, mental state.
Kuweza kupata na kuweza kutawala akili yako ya sawa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Unajua, sometimes we can be in the church, but our mind is not in the church.
Wakati mwingine unaweza kuwa uko kanisani lakini mawazo yako haiko kanisani.
Maybe your mind is in your business.
Labda mawazo yako iko katika biashara yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But in this time of recovery,
Lakini wakati huu wa kuweza kurejesha,
God is going to help us to recover even our mind.
Mungu anaenda kutusaidia tukaweze kurejesha hata akili zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. So that I may be a servant of God.
Ili tukaweze kuwa watumishi wa Mungu.
Hallelujah. There is a place where Paul is saying in Colossians chapter 3.
Katika kitabu cha Wakolosai 3 Paulo
Paul is saying ya kwamba fix your affection on things above where Christ is seated.
anasema kwamba ukaweze kukazia macho yako kwa mambo yaliyo juu, mahali ambapo Kristo anaketi.
Don't fix your mind on the things of the world.
Usikazie macho yako katika mambo ya ulimwengu,
Because the things of the world, they are passing.
kwa sababu mambo ya ulimwengu huu yanapita.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the things of God will never pass.
Lakini mambo ya Mungu hayatapita.
Hallelujah.
Haleluya.
So we need to put our affection on things above.
Tunafaa tukaweze kukazia macho yetu mambo yaliyo juu.
We need to look unto God.
Tunafaa tukaweze kumtazama Mungu.
That's why in Philippians chapter 4 and verse number 6,
Hiyo ndio sababu katika Wafilipi 4 mstari wa 6
the Bible says, be anxious for nothing,
Biblia Anasema ya kwamba usiogopi chochote,
Be anxious for nothing, but in prayer and supplication let your request be known unto God.
msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu.
Hallelujah. Servants of God, children of God, this year be anxious for nothing.
Watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, mwaka huu usijisumbue kwa jambo lolote.
Hallelujah. But let your prayers and your requests be known unto God.
Wacha sala zako na maombi yako yakajulikane na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Our God will never fail.
Mungu wetu hawezi kushindwa.
Even your own brother can fail you.
Hata ndugu yako mwenyewe anaweza kushindwa.
Maybe he said last year that he will do this for you,
Wakati labda mwingine alisema kwamba mwaka uliopita alisema kwamba nitakufanyia hili na kile, lakini hawajafanya.
and he has not done. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that's why we need to focus on God.
Na hiyo ndio sababu tunafaa tukakazie Mungu macho yetu.
And Bwana asifiwe.
Amen.
He is faithful and he will do it.
Yeye ni mwaminifu na atatenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the Bible says what is for about recovering.
Biblia inasema nini kwa kurejesha?
Point number 3.
Alama ya tatu.
Point number 3, recovering.
Alama ya tatu kuweza kurejesha
Bwana asifiwe. Is to bring back something that was stolen.
ni kuleta kurejesha kile ambacho kiliibiwa.
Bringing back that was stolen.
Kurejesha kile ambacho kiliibiwa.
There are things that were stolen in our life.
Kuna mambo ambayo yaliibwa kutoka kwa maisha yetu.
There are things that were stolen in our family.
Kuna mambo yaliyoibiwa kutoka kwa jamii zetu.
But this year, the Lord is saying He will bring them back.
Lakini mwaka huu Bwana anasema atayarejesha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Anything that was stolen in your life,
Chochote ambacho kiliibwa kutoka kwa maisha yako,
Bwana asifiwe, through this prophetic word, pursue and recover.
kupitia neno hili fuatilia na ukarejeshe.
My brother, you will recover.
Ndugu yangu, utarejesha.
Tell your neighbor, you will recover all.
You will recover all.
Bwana,
Ambia jirani yako utarejesha yote.
tell your neighbor, you will recover all.
Mwambie jirani utarejesha yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are in a good year.
Tuko katika mwaka nzuri.
This is a good year.
Hii ni mwaka nzuri.
Don't talk evil against this year.
Usiongee kinyume na mwaka huu.
Unajua, we can create good things through our lips, our tongue.
Tunaweza kuumba mambo mazuri kupitia ulimi zetu.
So if you will talk about this year is a bad year, it will be bad for you, but it will be good for me.
Unajua, ukiongea kinyume na mwaka huu kusema ya kwamba ni mwaka mbaya, itakuwa mbaya kwako, lakini itakuwa nzuri kwangu.
On first I read Proverbs chapter 15
Tarehe 1 niliweza kusoma Mithali 15 na mstari wa 4.
and verse number 4. The Bible says a wholesome tree is a wholesome tongue is a tree of life.
Inasema ya kwamba ulimi mzuri ni chemichemi ya uzima.
A wholesome tongue is a tree of life.
Ulimi mzuri ni chemichemi ya uzima.
So we need to declare life this year.
Tunafaa tukaweze kutangaza uhai mwaka huu.
Hallelujah. Declare good things this year.
Tangaza mambo mazuri mwaka huu.
Declare good things over your children.
Tangaza mambo mazuri juu ya watoto wako.
God will never do good things over your children until you declare.
Mungu atatenda jambo nzuri juu ya watoto wako mpaka wewe mwenyewe utangaze.
He will never declare to release anything good in this church until you declare.
Hataachilia chochote kizuri kwa kanisa hili ila wewe mwenyewe uyatangaze.
For that church to be a blessing to you,
Ili kanisa liweze kuwa baraka kwako, unafaa kuweza kutangaza mambo mazuri.
you need to declare good things. Hallelujah.
Haleluya.
Never declare defeat.
Usiongee kuhusu kushindwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Never declare that I can't make it.
Usitangaze kwamba mimi siwezi.
You will make it.
Utaweza.
Hallelujah.
Haleluya.
Because our God is so good.
Kwa sababu Mungu wetu ni mwema sana.
It is not you, it is the Lord.
Sio wewe, ni Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
When David met with Goliath,
Wakati ambapo Daudi alikutana na Goliathi, praise the Lord.
Bwana asifiwe, he saw, when he met with Goliath, and he told Goliath, I know my God will help me to kill you.
Wakati alikutana na Daudi na akamwambia Daudi, akamwambia Goliathi, ninajua Mungu wangu atanisaidia kukuua.
I know my God will never let me down.
Ninajua Mungu wangu ataniachilia.
So he will help me to kill you.
Atanisaidia nikuue.
And today, even the birds of the air, they will celebrate.
Na hata leo hata ndege za angani Watasherekea.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Bwana
So, brethren, we need to have faith in God.
wapendwa, tunafaa tuwe na imani kwa Mungu
As we are planning to recover all,
tukiwa tunajipanga kuweza kurejesha yote.
have faith in God.
Uwe na imani kwa Mungu, mwamini Mungu, tumainie Mungu
Believe in God. Trust in the Lord. And He will do that which He wants to do over your life.
na atatenda yale ambayo unataka aweze kutenda juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be afraid. I cannot do it.
Usiogope, siwezi fanya hii, siwezi tafuta hiyo kazi.
I cannot apply for that job. This year, try.
Mwaka huu jaribu.
Hallelujah.
Haleluya.
Try, because the prophetic word has been released.
Jaribu, maana neno la kinabii limeachiliwa.
So you need to go to with that word.
Unafaa kuenenda na hilo neno,
You are telling God, as I apply this job,
na unamwambia Mungu, nikijaribu kazi hii ninaenda na wewe, ninaenda na wewe kwa hiyo ofisi, na ninajua
I'm going with you. I'm going with you in that office. And I know, even if we are 5,000,
hata kama tutakuwa watu 5,000
I'm the one who is going to be picked.
mimi ndiye nitachaguliwa.
No, amen.
Hakuna amina.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
It is a year to recover all.
Ni mwaka wa kurejesha yote.
Hallelujah.
Haleluya.
So we need to recover even our health.
Tunafaa tukaweze kurejesha hata afya zetu.
We need to recover whatever the devil has taken away.
Tunafaa turejeshe chochote ambacho shetani aliiba.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
So don't be afraid.
Kwa hivyo usiogope.
God is with us and He's going with us.
Mungu yuko pamoja nasi na anaenenda pamoja nasi.
I thank God for David.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya Daudi.
When he met this young man who was left behind.
Wakati alikutana na huyu kijana ambaye alikuwa ameachwa nyuma.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Because he was sick.
Kwa sababu alikuwa ni mgonjwa.
Hallelujah. David got a revelation.
Praise the Lord. Daudi akapata ufunuo.
Let me feed this young man.
Wacha nimlishe huyu kijana.
I want to feed him.
Ninataka kumlisha.
I want to give him water.
Nataka nipe maji.
Hallelujah.
Haleluya.
Brethren, if this year we are going to recover all,
Wapendwa, kama mwaka huu tutarejesha yote, wewe usimpuuzie mtu yoyote.
don't despise anybody. Never despise anybody.
Usimpuuze mtu yoyote.
Hallelujah. Hata kama yuko weak, that person will bring revival.
Haleluya. Even if he is weak, huyo mtu ataleta uwishi.
That person will cause you to recover.
Huyo mtu atakusababisha ukarejeshe.
So we need to have a good relationship with one another.
Tunafaa tuwe na uhusiano mzuri moja na mwingine.
Good relationship.
Uhusiano mzuri.
You cannot do it alone.
Hauwezi kufaulu peke yako.
You need your brother.
Unamhitaji ndugu yako.
I need my sister.
Ninahitaji dada yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
We need one another.
Tunahitaji moja na mwingine.
Touch your neighbor, mwambie neighbor, I need you and you need me.
Mguze jirani yako, mwambie jirani, ninakuhitaji na wewe unanihitaji.
Can you check your neighbor, mwambie neighbor, I need you and you need me.
Guza jirani yako, mwambie jirani, ninakuhitaji na wewe unanihitaji.
Check your neighbor, mwambie neighbor, this time I will not go alone.
Guza jirani yako, guza. Wakati huu sitaenenda peke yangu, nataka tuende na wewe, nitaenda na wewe, wewe ni wangu.
I want to go with you. I will go with you. You are mine. Hallelujah. For me to recover, I need you.
Haleluya. Ili niweze kurejesha na kuhitaji,
For me to recover all, I need you, Elder Graham.
ili mimi nirejeshe yote, ninakuhitaji Mzee Graham.
Bwana asifiwe. For us to finish this house,
Ili tuweze kumaliza nyumba hii, ninahitaji msaada wako.
I need you. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And that's why David did not ignore that young man.
Na hiyo ndio sababu Daudi hakumpuuzia yule kijana.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Some of us, we have been ignoring other people.
Wengine wetu tumekuwa tukipuuzia wenzetu, lakini mwaka huu,
But this year, say, no, I'm not going to ignore anybody.
Lord, I'm not going to ignore anybody. Tuseme hivyo. Sema Bwana, sitampuuza mtu yoyote.
Sitapuuza mtu. Hallelujah. Never ignore anybody, even children.
Amen.
They are blessed.
Usimpuuze mtu yoyote, hata watoto.
Those are children of God.
Ni watoto wa Mungu.
God can use them to bring revival in your house.
Mungu anaweza kuwatumia kuleta uwisho katika nyumba yako.
You remember that girl, that small girl who was in the house of Naaman?
Unakumbuka yule binti mdogo aliyekuwa katika nyumba ya Naaman?
She's the one who brought healing in the life of Naaman.
Yeye ndiye alileta uponyaji katika mwili wa Naaman.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, brethren, we need one another.
Wapendwa, tunahitaji moja na mwingine.
We need one another.
Tunahitaji moja na mwingine.
You, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Even today, I'm going to give you Envelopes.
Hata leo hii nitakupa bahasha.
Hallelujah. And don't cry ya kwamba hii ni nyingi sana.
Amen. Usilie ukisema ya kwamba this is too much.
Hallelujah.
Amen.
Elder Graham, today I'm giving you an envelope of 40,000.
Mzee Graham, leo nakupa bahasha 40,000.
Because I know Bwana asifiwe, your blessings are in this church.
Maana ninajua baraka zako ziko katika kanisa hili.
Hallelujah.
Amen.
Haiko mahali inaitwa Duomruaruok, iko hapa.
Yes, it is not in God work, it is here.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
All of us, by the way, the youth I'm giving 3,000. Bahasha.
Oh, kila mmoja wetu vijana ninawapa bahasha shilingi 3,000 kila mmoja wenu.
All the youth. Bwana asifiwe. Yeah, all the youths.
Vijana wote
And all of us, the young people, the old people, 40.
na watu wazima, bahasha ni ya 40,000.
Bahasha ya 40,000. We want to finish the house of God.
Tunataka kukamilisha nyumba ya Bwana.
Hallelujah. We need to recover all the money that is outside.
Haleluya. Tunataka kurejesha pesa zote ambazo ziko kule nje.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So stop complaining.
Wacha kulalamika.
Stop crying ya kwamba I cannot do it.
Wacha kulia na kusema kwamba siwezi.
By the way, if you read from verse 1, First Samuel chapter 30,
Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Samueli wa kwanza 30,
you will discover people cry mpaka wakakosa nguvu.
utagundua ya kwamba watu walilia until they had no strength.
Wanaume walilia mpaka nguvu ikaisha.
Men cried until they had no strength.
But even pastor was in that group.
Hata wachungaji,
Their pastor. The pastor of that group was there.
mchungaji wa hiyo kundi walikuwa pale.
Even he cried, hata yeye alilia mpaka akasahau eti yeye ndiye anafaa kufanya intercession.
He cried until he forgot that he was supposed to intercede for the people.
But that's why David said, let me go from verse number 7.
Hiyo ndio sababu akasema
David said, give me ephod, pastor, give me ephod so that I may put on.
kuanzia mstari wa 7, nipe nguo ili nikaweze kuvaa.
Bwana asifiwe. Ndiye afanye a lot of intercession.
Praise the Lord. For him to intercede with power.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the Lord is speaking to us to this time.
Mungu ananena nasi katika majira hii
Our level of prayer this year,
ya kwamba viwango vyetu vya maombi mwaka huu
let it be up over. Bwana asifiwe.
wacha iwe juu.
Don't pray a small prayer and you want to recover big things.
Usiombe tu ombi ndogo na unaweza kurejesha vitu vikubwa.
If you want to receive big things, you must pray big prayers.
Ukitaka kupokea vitu vikubwa, lazima utaomba maombi makubwa.
Hallelujah.
Amen.
Siwezi kwenda na 500 shillings kununua gari. It cannot buy a car.
You cannot go to buy a car with 500 shillings.
500. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For you to get that car, Mr. Okello, car of 1.5.
Ili ukaweze kununua hiyo gari ya milioni 1.5, praise the Lord.
Bwana asifiwe. So for you to get that car, you need to give 1.5.
Ili ukaweze kupata hilo gari lazima ukatoe milioni 1.5.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ukipatiana hata 300 watakwambia go back with your 300.
If you give even 300,000, they will tell you go back with your 300,000.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. So this year, our level of intercession, our level of prayer must go high.
Kwa hivyo mwaka huu viwango vyetu vya uombezi, viwango vyetu vya maombezi lazima iwe juu.
Hallelujah. My sisters, my brother, we need to pray too much.
Haleluya. Dada yangu, ndugu yangu, tunafaa tukaombe zaidi.
And that's why the Bible says pray without ceasing.
Na hiyo ndio sababu Biblia inasema ya kwamba omba bila kukoma.
Hallelujah.
Haleluya.
Come in morning glories.
Kuja katika maombi ya asubuhi, kuja katika maombi ya mchana, chakula cha mchana na hata jioni.
Come in lunch hours and pray. And even in the evening. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Spend time with him.
Chukua muda na Mungu.
God is always where, Bwana asifiwe, when you call on him, he will come.
Mungu anakuwepo, ukimuita atakuja.
Jeremiah 33 verse 3, the Bible says, call unto me.
Yeremia 33 mstari wa 3 nasema kwamba niiteni,
Call unto me and I will hear, I will hear you.
niite nami nitakusikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
So this year for us to recover,
Mwaka huu ili tukaweze kurejesha, tunafaa tukamuite yeye.
we need to call on him. Bwana asifiwe. Call on the Lord and he will come.
Amen. Muite Bwana na atakuja, atakusaidia.
He will help you. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jeremiah chapter 30 verse 17.
Yeremia 30 mstari 17, Biblia inasema,
The Bible says, Jeremiah chapter 30
Yeremia 30 na mstari wake wa 17.
and verse number 17. This is what Prophet Jeremiah is saying.
Haya ndiyo nabii Yeremia alikuwa anasema,
For I will restore health to you and heal you from your wounds, says the Lord, because they called out an outcast, saying, this is Zion, no one seek her.
maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Hallelujah. This is the word of God.
Haleluya.
I will restore health to you.
Hili ni neno la Mungu, nitarejesha afya kwako
In this time of recovery, this is the time you need to tell God, God, restore health in my life.
katika wakati huu wa kurejesha. Ni wakati unafaa kumwambia Bwana, Bwana, rejesha afya kwangu,
Restore health in my children.
rejesha afya kwa watoto wangu.
Health is there, but health will not come until you call on it.
Afya ipo, lakini haiwezi kuja ila wewe mwenyewe ukaite.
I am the one to call that health to come.
Ni mimi niite afya ije.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord, because health is waiting for you to call on him.
Maana afya inakusubiri wewe ukaite.
I cannot call Emmanuel Amenya cannot come to me until I call him.
Emmanuel Amenya hawezi kuja kwangu ila mimi nimuite.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When I call Emmanuel, he will come.
Nikimuita Emmanuel atakuja.
So even health is waiting for you to go.
Kwa hivyo hata afya inakusubiri wewe mwenyewe ukaite.
Hallelujah.
Haleluya.
Lift up your hands and say, help.
Inua mikono yako, sema afya,
I am calling on you
ninakuita
in this year of 2026.
katika mwaka huu 2026.
Come back in my life.
Come back in my life, nirejee katika maisha yangu.
Nirejee katika maisha yangu. Can you say again, help?
Sema tena afya.
Say loudly, help, help, help.
Health, health, health.
I am calling on you.
I am calling on you.
Come back in my life.
Come back in my life.
You belong to me.
You belong to me.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Hallelujah. Tuseme kwa Kiswahili, afya, rejea tena kwa nafsi yangu.
Afya. Rejea tena kwa nafsi yako.
Wewe ni wangu.
Wewe ni wangu. Amen. Bwana asifiwe. The other part anasema, and heal you all your wounds.
Amen.
And I will heal all your wounds.
Sehemu nyingine inasema ya kwamba nitakuponya jeraha zako.
Hallelujah. This year, God wants to heal all our wounds.
Mwaka huu Bwana anataka kuponya jeraha zetu.
All our wounds.
Jeraha zetu zote.
People are in church, but they are full of wounds.
Watu wako kanisani lakini wako na jeraha mingi.
But I have a good news.
Lakini niko na ujumbe.
God is saying, I will heal all your wounds.
Bwana anasema nitaponya jeraha zako zote.
I will heal all your wounds.
Nitaponya jeraha zako.
I will heal all your wounds.
Nitaponya jeraha zako zote.
I declare today as a servant of God, in the name of Jesus, every wound, receive your healing now.
Ninatangaza leo kama mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu, kila jeraha, pokea uponyaji wako sasa.
Receive your healing now.
Pokea uponyaji wako sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Wounds in marriages,
Kila jeraha katika ndoa, ninatangaza uponyaji sasa katika jina la Yesu.
I declare healing now. In the name of Jesus. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Can we go to the same Jeremiah?
Tusonge mbele katika hiyo Yeremia.
Jeremiah chapter 33,
Yeremia 33
verse number 6.
mstari wa 6.
Jeremiah 33,
Yeremia 33 mstari wa 6.
verse 3. The Bible says, this is what we are going to claim during this time of recovery.
Haya ndiyo tutaweza kuyaita wakati huu wa kurejesha.
Hallelujah. The Bible says, I will bring, and behold, I will bring health and healing, and I will heal them and reveal to them the abundance of peace and truth.
Inasema hivi, tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami Nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
Can we repeat that scripture? Bwana asifiwe.
Tunaweza kurudia.
Behold, I will bring it health and healing. I will heal them and reveal to them the abundance of peace and truth.
Tunarudia, tazama nitakuletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
So Jeremiah has already prophesied
Yeremia tayari anatoa unabii
that he is already saying the Lord has already released that healing.
ya kwamba Bwana tayari ameachilia afya na uponyaji.
Health and healing. Health and healing. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I'm releasing that healing, health and healing.
Ninaachilia afya na uponyaji,
Bwana asifiwe. And I will also give you the abundance of peace and truth.
na pia nitakupa wingi wa amani na kweli.
So my brother, sister, we need to claim that peace. We need to claim that abundance of truth.
Dada yangu, ndugu yangu, tunafaa tukaweze kutangaza hiyo amani, tunafaa tukatangaza hiyo wingi wa kweli.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
You know, I've said God will never do until you call.
Kumbuka nimesema ya kwamba Mungu atafanya mpaka wewe uitane.
When you go to an hotel, Bwana asifiwe, you will just sit, then the waiter will come.
Ukienda hotelini, praise the Lord, utaketi tu, alafu yule ambaye anangojea wageni atakuja.
The waiter will say, "What do you want?"
Yule anayengojea wageni atakuuliza unataka nini?
Ukisema, "Mimi napumzika tu.
When you say I'm just resting,
Sitaki chochote, unipatie tu maji nikunywe."
I don't need anything, just give me what I drink.
Utakunywa maji na utoke.
You will drink water and then you go out.
Because hujaitisha kuku.
Kwa sababu hujaitisha kuku.
Hallelujah.
Praise the Lord.
One day tulienda na one of my friend in this town. One of my friend
Siku moja tulienda na mmoja wa marafiki wangu
in one of our hotel.
katika hoteli moja.
Then mimi nikaitisha kuku
Then I asked for kuku
na ugali ya
and ugali ya wimbi.
lakini yeye aliitisha soda, aliitisha strong tea na mandazi moja.
Then he asked for strong tea and one mandazi.
Bwana asifiwe. Halafu tulipomaliza nikasema nataka kulipa, nikasikia mtu amekuja akasema, "Watumishi, hiyo bili yote ni yangu."
When we finished, I want to pay the bill. Then suddenly somebody came and said, servants of God, all the bills belong to me.
Bwana huyo mjamaa aliniambia, na ningepata hiyo revelation yako ningekula kuku. Haleluya.
I wish I could have eaten chicken.
Asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa yeye alilipiwa shilingi 70 bob.
So he was paid for only 70 shillings.
Na mimi nililipiwa 350.
And me, they paid for me 350.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
So you are the one who was supposed to call that help.
So ni wewe unafaa kuita hiyo afya.
Call that peace, the peace that you have been lacking. You need to call on it.
Hiyo amani ambayo umekosa ni wewe uite, sema amani mahali ambapo upo.
You are saying peace wherever you are. Hear the word of God.
Sikiza neno la Mungu.
This is the year of the Lord.
Hii ni mwaka wa Bwana, mwaka wa kurejesha.
The year of recovering. I am calling on you wherever you are.
Ninakuita mahali ambapo upo, kuja katika jamii yangu, rudi katika jina la Yesu, alafu amani atakutafuta.
Come in my family. Come back in Jesus' name. Then peace will locate you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this year, Elder Lumumba, use your tongue to do great things.
Mwaka huu mzee Lumumba, tumia ulimi wako kufanya mambo makubwa.
Don't use your mind, use your tongue.
Usitumie akili zako, tumia ulimi wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Create good things.
Umba vitu vizuri. Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
The word has been released.
Neno limeachiliwa.
It is you now to act according to the word.
Ni wewe kutenda kulingana na neno.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata wale, by the way, wale ninawaombea leo bahasha 1,000 40,000. Brother David, leo nakupatia bahasha 10,000. Ukilipa hiyo pesa hata mwezi wa 4 uniambie ni nini unataka, hata kama ni gari nitakutabiria.
Those whom I am going to pray, in fact, I'm going to pray for those I'm going to give the envelopes today. So even if you pay that money by April, come, I'll pray for you and you tell me whatever you want from the Lord.
Kama unataka nyumba, I will declare our house.
If you Want a house? Nitatangaza nyumba.
Kama unataka gari, nitakwambia tafuta parking.
If you want a car, I'll tell you go and look for the parking space.
Hallelujah. Magari itajaa hapa.
Vehicles will be many here.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And the people are starting coming because now we are not in Mabati.
Na watu wameanza kukuja maana sasa hatuko kwenye mabati.
Tumeona nimepata washirika hapa, washirika ndio hawa. Karibuni sana washirika.
Ehe. Already we are having washirika.
I have new members, hallelujah.
Tuko na wageni.
Karibuni sana.
Welcome, welcome.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So brethren, we need to, Bwana asifiwe, we need to be serious. Hallelujah.
Tunafaa tukaweze kumaanisha na Mungu.
Never complain. Leo this year, don't complain.
Mwaka huu usilalamike.
Don't say, I cannot make it.
Usiseme siwezi.
I am poor.
Mimi ni maskini.
I am useless.
Mimi sina chochote.
No, you are not poor.
Hapana. Wewe sio maskini.
Say, I am not poor in Jesus' name.
I am not poor in Jesus' name.
Can you say, I refuse the spirit of poverty?
I refuse the spirit of poverty.
Can you say 7 times 1?
I am not poor in Jesus' name.
I refuse the spirit of poverty. 1,
Okay. I refuse the spirit of poverty.
2, 3, 4,
I refuse the spirit of poverty. I refuse the spirit of poverty. I refuse the spirit of poverty. I refuse the spirit of poverty.
5, 6, 7.
I refuse the spirit of poverty. I refuse the spirit of poverty.
Refuse the spirit of poverty. Go in Jesus' name.
Go in Jesus' name. Aya, tuseme kwa Kiswahili, ninakataa roho ya umaskini.
Ninakataa roho ya umaskini.
Ya pili, nakataa roho ya umaskini.
Nakataa roho ya umaskini.
Ninakataa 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 roho ya umaskini.
Ninakataa roho ya umaskini.
Umaskini ende katika jina la Yesu.
Hallelujah. We have a rich church.
Tuko na kanisa tajiri.
This church is blessed.
Ili kanisa limebarikiwa.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
We have billionaires here.
Ehe, tuko na mabillionaires. Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yose nikikupatia baadhi ya 3000 struggle ulete.
Yose, if I give you an envelope of 3,000, vijana wote wasimame.
Vijana wote, all the young people to stand up. Bwana asifiwe. All the young people.
The senior and the young.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Elder Harrison, wapatie bahasha zao.
Amen. Amen. Give them their envelope.
Tunaanza, we are in a prophetic church. Hallelujah.
We tuko katika kanisa la kinabii.
Give them their, simama, simama. All the young people, I want to pray for you.
Ninataka kuwaombea.
Wale hawana kazi wapate kazi.
Those who have no jobs to receive their jobs.
Under this anointing. By the way, asubuhi nimezi anoint hizi bahasha.
Chini ya upako huu. In the morning I anointed this envelope.
Hii sio ya kunichangia gari. Tupatie pia tupelekee vijana. Hii sio ya kunichangia gari.
Can we give the youth? It is not for my vehicle.
3000 haitakushinda ndugu yangu kijana wetu. 3000 haitakushinda.
Amen.
Soma majina. Eh? Eti Opado amesimama.
Obado.
Opado sio wa 3000. Kuna wale ambao ninaangalia hapa, wacha niangalie. Wewe ni wa 3000 daktari. Hebu kaa chini. Wewe sio wa 3000. Kuna wale naangalia. Eh? Taja majina. Gloria. Ni sawa, wacha nikuache tu. Lakini najua ukipata kazi utaweka zaidi. Bwana asifiwe. Wa 3000. Vijana, hii baba Asha ndio nakupatia eh? Wageni. Wageni, Bwana asifiwe. Pastor Elda, niandikie majina ya wageni na simu yao wanataka. Lakini hao nitawaweka kwa ile klasi ya juu, no problem. Kumbe hata ni wa nguvu na kuprofesaia good things this year over your life. Receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Yes. Haya, mpatie, andika majina yako hapo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Say recovering. Say Lord, help me to recover. Sema tena, Lord, help me to recover. Sema Lord, help me to recover. In the name of Jesus. Vijana, chukua na roho safi na uambie Mungu ya kwamba hii bahasha nimechukua. Mungu, ninaamini utanifungulia mlango.
Nitalipa hiyo pesa 3000. Wewe na huyu umechukua namba yake. Wale ambayo mabahasha hawako andike majina. Andika jina na namba yako ya simu ama ya nani. Eh? Wanasoma. Kuna wengine hapa nyuma. Wale vijana ambayo wewe kijana, wewe kijana wa Amenya, first elder Amenya. First born. First born. Wewe unawekwa kwa grupu ya vijana 3000. Na unajua uzuri wewe ni giver. Bwana asifiwe. Check one. Hallelujah. Bwana asifiwe. Haya, wale wamepewa bahasha, Bwana asifiwe. Inua bahasha yako nikuombee. Wale nataka kuomba, Bwana asifiwe. Kwa wale wamepewa.
I want to pray for you.
Yako inasoma jina yako. Bwana asifiwe. Wale ambao hawajapata mtabaki mmesimama. Inua hiyo bahasha yako. Tunaomba. Father, in Jesus' name, we thank you, Lord. We bless you for our youth. We want to declare blessings over their life, oh God. We want to pray you will open doors over their life even as they take this envelope. Help them to collect that money in Jesus' name. We thank you, Lord. Bless you. In Jesus' name we pray. Wale wamepata kaa chini. Wale wajapata simama tu. Wale wajapata simama. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wale wajapata simama. Peleka bahasha. Ama jina yako ijaandikwa Elder Harrison. Umeandika jina za wenye ambao hawana jina. Huyu. Si, na huyu hata hao. Huyu dada na huyu jina yake. Mtu angekusaidia kale, andike tu majina then mtacombine. Tutawapatia yao maybe baadaye. Kila mtu atapewa bahasha yake. Hiyo bahasha itaonyesha vile utakuwa unatoa pesa. 100, wale wa 40 tutawaambia, lakini hao wengine wanaweza weka hata kabla. Sister Eunice. Sister Eunice tumepita 3000. Lakini wacha tumuwasamee. Tumsamee. Ume huyo Eunice uko na yake? Oh. Patiana. Watoto wa Elder Lumumba vijana. Na Joy wamechukua. Wamechukua. Joy na Kiki na David. Nitawatafutia kazi ya kusoma, ya kukaranga njugu. Ulipe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Tunamaliza. I'm finishing because of time.
Tunamalizia kwa sababu ya muda.
Another scripture we are going to read
Andiko lingine ambalo tutasoma
as Psalms chapter 71 verse 20.
Zaburi 71 mstari wa 20.
Psalm 71 verse 40.
Zaburi 21 mstari wa 20.
71.
71 mstari wa 20.
71, 20. Inasema, the Bible says, Psalm 71.
Nisome.
Yes, okay.
Okay, kwa Kiswahili nasema, wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuisha tena, utatupandisha juu tena tokea pande za chini ya nchi.
Rudia tena.
Tunasoma Zaburi 71 mstari wa 20. Wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuisha tena, Utatupandisha juu tena tokea pande za chini ya nchi.
Amen. Praise the Lord. The Bible says, you who have shown me great and severe troubles shall revive me again and bring me back again, and from the depths of the earth. Bwana asifiwe.
Amen.
So the Bible says God shall revive us again.
Biblia inasema kwamba Bwana atatuisha tena.
It is true we have been in trouble and severe problems.
Ni kweli tumekuwa katika shida mengi,
But this time the Lord is saying, the year of recovery.
lakini wakati huu Bwana anasema ni mwaka huu wa kurejesha,
I shall revive them again.
nitawaisha tena,
I shall bring them up again.
nitawapandisha juu tena,
And from the depth of the earth.
natokea pande za chini cha.
So there are two things God is going to do.
Kuna mambo mawili Mungu anaenda kutenda.
He is going to revive us again and to bring me up again during this time of recovery.
Anaenda kutuisha tena na kutupandisha tena katika wakati huu wa kurejesha.
This is what God is going to do in our life.
Haya ndio Mungu anaenda kutenda kwa maisha yetu.
This is what God is going to do in our family.
Haya ndio Mungu anaenda kutenda katika jamii zetu.
He is going to revive us.
Anaenda kutuisha.
So as we have received this prophetic word, you need to tell God, revive my family, revive my life, revive my fellowship, revive our children, revive us, Lord, revive us.
Na jinsi ambavyo tumepokea neno hili la kinabii, unafaa kumwambia Bwana, uisha jamii yangu, uisha maisha yangu, uisha ushirika wangu, uisha watoto wangu, utuishe, utuishe Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Call that revival.
Itisha hiyo uisho.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And he will bring me up again.
Na utupandishe juu tena.
We were down there.
Tulikuwa kule chini, wewe ulikuwa kule chini, lakini Bwana atakuinua juu tena, atanipandisha juu tena katika wakati huu wa kurejeshwa.
You are down there. But God is going to bring you up again. God is going to bring me up again in this time of recovery. Hallelujah.
Haleluya.
So God has a good plan with your life.
Kwa hivyo Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yako.
God has a good plan with my life.
Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So don't be afraid, my sister.
Usiogope dada yangu, ndugu yangu, usiogope.
My brother, don't be afraid. There are good things that are coming.
Kuna mambo mazuri ambayo yanakuja.
Psalms 147.
Zaburi 147, Zaburi 147 mstari wa 3.
Psalms 147, verse number 3. 147 verse 3, the Bible says,
147 mstari wa 3.
he healed the broken-hearted and bind up their wounds.
Huwaponya waliobondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Bwana asifiwe. I'll repeat that scripture. He heals the broken-hearted and bind up their wounds.
He healeth the broken-hearted and bindeth up their wounds. Tunarudia.
Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So God will heal our broken-hearted.
Mungu ataponya mioyo zetu zilizobondeka.
Bwana asifiwe. Those who are broken-hearted, God wants to heal you.
Wale waliobondeka moyo, Mungu angependa kuwaponya
Bwana asifiwe. In this time of recovery.
katika wakati huu wa kurejesha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. So because of time, I'll just read Jeremiah 17 verse 14.
Kwa sababu ya muda nitasoma Yeremia 17 mstari wa 14.
Prophet Jeremiah has so many words.
Nabii Yeremia ako na mambo mengi.
Bwana asifiwe. Jeremiah 17 verse 14.
Yeremia 17 mstari wa 14.
The Bible says, heal me, heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for you are my praise.
Amen. Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka. Uniokoe, nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu.
Hallelujah.
Amen.
Jeremiah is saying, heal me, O Lord, and I shall be healed.
Yeremia anasema kwamba uniponye e Bwana, nami nitaponyeka.
Save me, and I shall be saved.
Uniokoe, nami nitaokoka,
And for you are my praise.
kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu.
Jeremiah is declaring the Lord is his praise.
Yeremia anatangaza kwamba Bwana ndiye sifa zake.
So may the Lord heal us today.
Bwana atuponye leo.
I want you to stand on your feet and we want to declare, God, heal us, heal us, heal us.
Nataka ukaweze kusimama Kwa miguu yako na tuweze kutangaza kwamba Bwana niponye, niponye.
Lord, heal me, Lord.
Bwana niponye.
In this new year, heal my mind, heal my spirit, heal my relationship, heal my family.
Katika mwaka huu mpya, ponya mawazo yangu, ponya roho yangu, ponya uhusiano wangu, ponya jamii yangu.
I want you to lift up your hands and tell the Lord, Lord, I need your healing.
Inua tu mikono yako ukamwambie Bwana, Bwana nahitaji uponyaji wako.
I need your healing, Lord.
Nahitaji uponyaji wako Bwana.
Somebody to come in the keyboard. I need your healing, Lord.
Mtu aweze kucheza keyboard, mwambie Bwana nahitaji uponyaji wako.
I need your healing, Lord.
Nahitaji uponyaji wako Bwana.
Come and heal my life.
Njoo uponye maisha yangu.
Come and heal my relationship.
Njoo uponye uhusiano yangu.
Come and heal my family.
Njoo uponye jamii yangu.
Lord, I am calling on you, Jesus.
Bwana nakuita Yesu.
Heal us, Lord.
Tuponye e Bwana.
Heal us, Lord.
Tuponye Bwana.
Come and heal us, Lord.
Njoo utuponye.
In the name of Jesus, I surrender to you, Lord.
Katika jina la Yesu. Najiachilia kwako Bwana.
Looking unto you, King of Glory.
Na kutazamia e Bwana wa utukufu.
You are our healer, Lord.
Wewe ndiwe mponyaji wetu.
You are our healer, Lord.
Wewe ndiwe mponyaji wetu.
You heal all our diseases.
Unaponya magonjwa yetu yote.
Come and heal, Lord.
Njoo uniponye Bwana.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Heal me, Lord.
Niponye.
Heal me, Lord.
Niponye Bwana.
Heal my marriage.
Ponya ndoa yangu.
Heal my family.
Ponya jamii yangu.
And save us, Lord.
Na utuokoe Bwana.
Save us, Lord.
Utuokoe Bwana.
Heal me, O Lord, and I shall be healed.
Niponye Bwana. Nami nitaponyeka.
And save me, Lord, and I shall be saved.
Na uniokoe Bwana. Na nitaokoka.
For you are my God.
Maana wewe ni Mungu wangu.
You are my Savior, Lord.
Wewe ndiwe Mwokozi wangu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. You are the Lord that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are the Lord, you are the Lord that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, uniponyaye, uniponyaye. Wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako niponye. Wewe ni Bwana.